Bondia Canelo Alvarez kuna uwezekano mkubwa atapambana na bondia kutoka nchini Uingereza John Ryder, huku pande zote mbili zikikubaliana kuhusiana na pambano hilo lililopangwa kuwa la ubingwa wa uzito wa super middle. Ripoti zinasema kwamba Mei 6 ndio tarehe ya pambano hilo kufanyika huko Jalisco, Mexico, ndiko pambano hilo linatarajiwa kufanyika. Litakuwa ni pambano la kwanza kwa Alvarez tangu alipomchapa Gennady Golovkin Septemba mwaka jana, na bondia huyo Alvarez anashikilia rekodi ya kushinda mapambano 58 akipigwa mapambano mawili huku akitoka sare mapambano mawili pia. Bondia huyo alifanyiwa upasuaji wa mkono mwezi Oktoba mwaka jana katika mkono wake wa kushoto, na kwa sasa anaonekana yuko tayari kwenda katika pambano hilo. Ryder ambaye anashikilia rekodi ya kushinda mapambano 32 amepoteza mapambano matano. Atakabiliwa na upinzani mkubwa ukizingatia pambano hilo litafanyika nyumbani na katika nchi ya Alvarez. Uwanja wa Akron Stadium, uwanja wa mpira ambao unachukua watu takribani 46,000, unasemekana ndio pambano hilo litakwenda kufanyika. Kumbuka bondia huyu Alvarez hajapigana nchini kwao Mexico tangu alipopigwa mwaka 2011 na bondia Kamit Clinton. Kwa upande wa Ryder, yeye ana umri wa miaka 34. Mnamo mwaka 2019 Ryder alipoteza kwa utata dhidi ya bondia Callum Smith, alipoteza mkanda wa WBA uzito wa kati kutokana na maamuzi ya majaji. Kumbuka mwezi uliopita Alvarez yeye alianzisha ugomvi na timu ya taifa ya Argentina iliposhinda kombe la dunia baada ya kumlenga mshambuliaji wake Lionel Messi kufuatia ushindi dhidi ya Mexico. Sasa ndio hivyo, taarifa zilizopo ndio hizo. Bondia huyo Canelo Alvarez atapigana na bondia John Ryder, bondia huyu kutoka Uingereza, katika pambano la ubingwa ambalo huenda likafanyika huko nchini Mexico. Na hilo litakuwa ni pambano ambalo Alvarez, kama nilivyokuambia, atarejea tena nyumbani. Kumbuka mara mwisho kupigana nchini kwao Mexico ni mwaka 2011. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.